Kwaje ni usiku mkubwa, usiku ambao watu wengi walikuwa na matarajio kuona mambo makubwa, usiku wa launching ya Triple C, na kama kawaida bana, katika pite pite tukapatana na mmoja wa celebrity toka mkoani Pwani, anaitwa Harms Munga, producer, msanii, alafu pia ni radio presenter. Inakuwaje bro?
Fiti sana, inakuwaje mzee?
Mimi niko fiti, uko poa?
Nashukuru niko salama.
Yaani hii uzi ya juu ni wewe ndio umependekeza ama kuna watu wamependekeza uvalishwe?
Actually mimi mwenyewe napenda, kampuni imependa zaidi kabisa.
Natoka uivae, wangapi wamekupa max ya hii?
Bro, hata sijui ni hesabu wangapi. Wengi sana, wengi sana.
Wengi sana. Tuzungumzie tamasha la leo, moja ya tamasha kubwa. Sijui upande wako wewe unalionaje na hii turn up iliyofika hapa?
Actually for me, nilikuja mapema zaidi hata kabla ya umati ufike. Na nimeona turn up actually imekuwa nzuri kwa sababu unajua tukizingatia sasa hivi ni tarehe 18. Mwezi hauko mwisho, hauko mwanzo, mwezi uko katikati, wengine wakasema mwezi uko kona. Kwa hivyo kama mwezi uko kona inamaanisha hakuna pesa. Lakini kulingana na ile namba ama idadi ya watu ambao wamefika, actually it's a good number. Na ni tamasha ambalo pia limeweza likufana, limepangwa likapangika kabisa.
Wewe ni producer, ni msanii na bado ni presenter ambaye unahusika na mziki wa bango. Tunafeli wapi? Mbona mziki wa bango hauvuki mkoa wa Pwani?
Kuna vitu vingi ambavyo actually vinafanya tuna faili. Nitaanza na jambo la kwanza, dhana. The fact kwamba wanasema mziki wa bango ni mziki wa pwani, umewalimit, hawawezi enda kule kwingine. And then another thing ni kwamba watu wa bango tunapenda kuimba mziki wa bango kimijikenda kikwetu. Sasa ukiimba muziki kikwenu, usitarajie mtu ambaye anatoka bara akusikie umeimba nini. Jaribu basi kuimba Kiswahili. Alafu pia sisi wenyewe tumejilimit, hatutaki kutafuta show za kule. Uongo ni uongo, si kazi bro. Unapotoka hapa Coast useme sasa hivi natafuta show kama Nairobi, hautanyimwa kule kwa sababu unajua unafanya kitu gani. Kwenye performance ya kwako, kama una perform kitu ambacho kinaeleweka na watu wanajua. Bro, trust me, kuna watu kutoka Nairobi wakaja Coast kutafuta Mwanzele, kutafuta bango. Mbona sisi tusitoe mziki wa bango kaenda kule?
Lakini hapo hapo kwa kusema kwamba tunajilimit kwa kutumia lugha ya Kimijikenda, wanatumia lugha za kikwao, wanaimba Mugithi, wanaimba Ohangla, lakini zinaingia mpaka mkoani Pwani. Tufanye nini ili na sisi tufike huko?
Jambo lingine kwamba hapa pwani sisi hatutaki kusapotiana. Hatupendi kusapotiana. Unapoona mwenzako anafanya kitu kizuri unataka tayari azime yani. Unaelewa? Of which sasa kwa sababu hiyo ndo watu wengi tumejilimit, hatuwezi fika. Tofauti na wabara bro ambao wakiwa kule wao wakifanya kitu utapata kwamba ni mbara amefanya kitu, mwenzake amemsupport, amemuunga mkono. Kama ni kusambaza ile kazi anasambaza, kama ni kufanya show wenzake wanafika pale. Ni wangapi bro sasa hivi wakifanya show kama show ya Musa atafika? Ni wachache sana. So hiyo ni kitu ambacho kinatufanya sisi hatuwezi tukakua, huna logana sisi amezichenda tawe kabisa.
Unalogana sisi ya mizichenda. Hiyo sio kauli yangu, ni kauli ya Harms Munga. Shukrani kwa time yako mazee bana. Nimeshukuru kwa kukuona.
Safi, shukrani pia.
Hii ni FIXTV kama kawaida, exclusive kutoka maeneo ya tamaduni, na leo ndio ile official launching ya Triple C.